Mnaitwa Kapoi Zedon.
Labda mchezo wa leo umeutazama, Simba ameshinda leo.
Master.
Nafikiri wapi ambapo amefanikiwa zaidi?
Da Simba. Simba kweli kwa mchezo uliocheza leo. Kwanza unaangalia na timu uliocheza nayo, sawa? Unaangalia na timu uliocheza nayo. Ni timu ndogo, so timu ile ya kusema eti wababe ule wavimbe, hamna. Leo unaweza wakachukua tu ushindi wa leo wakarelax taratibu, wafike mbele wakutane na wababe zaidi. Sababu kwa timu kama 2013 waje kutamba na mabingwa 36 mpaka leo.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Simba leo amekutana na timu dhaifu ndio maana amepata.
Dhaifu sana. Kwanza unaangalia timu yenyewe hamna hata striker anayochekecha. Tunataka watu wanaochekecha babu.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Yanga alitolewa na timu kubwa?
Yanga sio timu kubwa sana, lakini Yanga kwa timu iliyokutana nayo ni timu kigingi. Sawa. Alafu unaangalia sana sehemu inayotoka soka ni soka pale Afrika Kusini, soka kubwa. Huwezi kufananisha na Mozambiki.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba matokeo hapa ya leo kama Simba hawatishi.
Matokeo leo wafurahie.
Yanga hawatishi.
Ama si Yanga hayatutishi. Hayatutishi kabisa.
Wameshinda mbili.
Wameshinda mbili sawa na nimeona, ila sasa tunaomba ufike hapo mbele ukutane hapo na watu wenye akili zao ambao wanajua huu mchezo ambao ni wa kwao, ambao ile kombe la kwao. Au
Labda mashabiki wa Young Africans unawaambiaje licha ya Simba kuweza kupata ushindi leo?
mashabiki wa Yanga naambiwa relax, watulie, wasio na wasiwasi, waangalie timu yao. Pia tuangalie nao wenzetu pia wafike hapo mbele wakutane, tuone hapo mbele wakutane hizo timu ambazo tunazijua sisi ambazo tutarizika wakizifunga.
Kwa hiyo hujaridhika licha ya kushinda?
Mimi sijarizika na ushindi wa kinyonge huu. Ushindi wa kinyonge. Simba hawezi. Kwanza unaona Simba hawajashangilia ili bado sio kawaida yao.
Wewe unataka labda Simba kama ushindi ungekuridhisha magoli mangapi labda?
Magoli aliyoshinda tu ni magoli mazuri. Ila tu naangalia na timu, bado naongelea kwenye timu. Timu bado ndogo dhaifu.
Timu dhaifu.
Timu wane imechukua ligi ya kwao mara moja. Simba imechukua zaidi ya mara 20 na ngapi? Alafu unaangalia na timu yenyewe imeanzishwa lini baba? Simba bana waongee tu kwa ushindi haka watulie.
Kwanza kabisa naitwa Oscar Lampadi, alimaarufu kama kapteni wa Dodoma Sport, timu ya Chamwino.
Sawa. Simba leo wanasema amekutana na timu dhaifu ndio maana dhaifu amekutana na timu dhaifu ndio maana ameshinda magoli mawili. Wewe unalizungumzaje?
Kwenye klabu bingwa hakuna timu dhaifu. Ukiangalia kuna timu kama Real Madrid ilicheza klabu bingwa na timu inaitwa nini Tashirifu sijui, lakini Madrid akafungwa. Kwa hiyo unapoingia ligi ya mabingwa hakuna timu dhaifu.
Yanga wanasema wao wanasubiria labda ikienda kukutana na timu bora zaidi huko mbele wataona performance yenu.
Unajua Yanga ni kawaida. Unajua Yanga ni kama mwanamke. Sheria za mila za watu wa Afrika, mwanaume anaenda kutafuta, mwanamke anabaki nyumbani.
Hebu maneno yarudie uliyosema.
Nasema hivi, Yanga ni kama mwanamke, tamaduni za watu wa Afrika, mwanaume anaenda kutafuta, mwanamke anabaki nyumbani.
Unafikiri kwa performance hii hapa leo wapi labda ambapo Simba walifaulu zaidi ya ukizungumzia uwanjani?
Cha muhimu leo tulikuwa ugenini na tumecheza kimbinu zaidi. Ndio maana ule mpira wetu Simba leo hatujacheza. Tulikuwa tunahitaji pointi 3 afu tuje Dar es Salaam tuwaonyeshe sabiriani linavyopikwaje.
Unafikiri matokeo haya yatachagiza nyinyi kwenda vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara?
Hiyo haina ubishi. Hiyo simizi kamkaba tembo cheche.
Kwa hiyo salamu ni kwa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa matokeo haya.
Hii tukisharudi tayari. Afu ili kombe hata mtu akituzidi pointi 15 20 tukirudi tunachukua tu.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba labda unawaambiaje?
Cha muhimu Dar es Salaam ile tumepewa nafasi ya kuingiza mashabiki wengi, tusogee kwa wingi.
Na hao wenzenu
Wenzetu waje, kuna mmoja tumemwona leo yupo kule, kachoma nauli bora zangenua mahindi.
Kwa jina naitwa Weso Khan Namaste Babji Zindegi Zindega.
Tunaweza tukasema leo Simba ndio mmeianza klabu bingwa.
Yani leo yani zindo yani sio tumeanza, yani leo ni kama mazoezi, unajua warm up.
Ukisema mazoezi kwa maana gani?
Si bado sisi safari hii sisi ndo machampion. Nakwambia sisi ndo machampion. Maana ucheki msimu miwili mfululizo tumeenda robo finali, safari hii wangu tunafika mbali.
Labda mmekutana na timu dhaifu mchezo wa kwanza.
Hapana, sio dhaifu. Timu dhaifu haiwezi kwenda klabu bingwa she. Hamna timu mbovu. Timu kwa amefika hapo she wangu umepambana. Tusibeze sana. Naomba usimsifu mwenzako.
Labda katika uwanja wa ugenini leo mmeshinda, siri kubwa ni nini?
Siri kubwa ni kwamba si tumeenda usiku kuja kutafuta matokeo. Sisi hapa tunataka tu mashabiki wetu tuliofungwa bana na Simba, mechi ya Simba na Yanga vile. Tuliofungwa mashabiki wengi sana walinanilia. Hata mechi na Dodoma Jiji uwanjani mashabiki hawakuwa wengi sana kwa sababu ya timu ilikuwa na timu dhaifu, lakini sasa hivi tumeanza kwamba tunahamisha mashabiki wa Simba waendelee kusupport timu yao, timu ni nzuri.
Nataka kusema kwamba nyinyi katika msimu huu hapa ni bora zaidi ya Yanga.
Nani ni mara 100.
Yaani Yanga sisi hatuwezi kaka. Nakwambia ile mechi na biashara kidogo tuliteteleka na wenyewe walivyotufunga kidogo, lakini sasa hivi tumekaa level kaka.
Labda moto huu hapa mnaurudisha sasa kwenye ligi au kwenye kimataifa zaidi?
Mara mbili yake. Huu ni mara mbili.
Ukipata nafasi ya kuambia mashabiki wa Simba unaambia nini?
Timu yetu ndo tumeanza kazi rasmi leo, rasmi. Yani siku zote tulikuwa mazoezi, lakini leo kazi imeanza rasmi. Yote atakaye kuja mbele yetu sisi hatuna nanilia nani, lazima afungwe she.
Na wapinzani wenu ambao walitoka mapema kwenye klabu bingwa unawaambiaje?
Wale walikurupuka she, wale waliaminishwa na ule zeluzelu ule, aliwaaminisha utaila. Na wenyewe wameamini she wangu. Umeona umepotea, yani kweupe asubuhi.